Baada ya chama cha ANC kupata asilimia 40 ya kura na DA kupata asilimia 21 ya kura na MKP kupata asilimia 14 na EFF kupata asilimia 9 ya kura, imekilazimu chama cha ANC kuunda serikali ya pamoja na kushirikiana na vyama pinzani ili kuunda serikali ya nchi ya Afrika Kusini. Na pia Cyril Ramaphosa alichaguliwa rasmi kuwa rais wa serikali hiyo mpya, na wiki iliyopita alichagua baraza la mawaziri ambalo ataenda kufanya nalo kazi kwenye serikali hiyo mpya ya muungano ya Afrika Kusini. Na wakati wanachama wa Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wakifanya mkutano wa kujadili maendeleo na mipango ya chama hicho kwa wakati ujao, mkutano huo ambao ulianza siku ya Alhamisi ya tarehe 4 ya mwezi huu wa saba, Umoja wa serikali ya nchi ya Mali, Niger na Burkina Faso leo hii siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa saba, marais wa nchi zote tatu wamekutana kwenye mji mkuu wa Niger, Niamey, na kufanya mkutano wa kwanza wa kujadili jinsi gani ya kuunda serikali moja na kuwa na